Kwa majina naitwa Blasi Agustino Gicha, ni mkazi wa Sangaiwe. Jana tulikuwa kule kwenye malindo kule, tulipewa kazi ya kusimamia kulinda mazao. Kulikuwepo kuna ramsha kidogo ya tembo. Tulikuwa tunalinda, na tulikuwa tunafukuzana kidogo na tembo. Tembo aligeuka na kutuvamia na kutuanza kushambulia. Tembo alikuwa ameingia shambani, tukaenda kuwatoa. Tulipofika, tulivyoanza kuwatoa, yule tembo mmoja alikuwa ni korofi, ndo alikirudi nyuma na kuanza kutushambulia na kukimbilia trekta na kuanza kuipiga piga. Trekta ilikuwa inawafukuza, trekta ilikuwa inawafukuza kwa sababu trekta ilikuwa na mgurumo mkubwa, ndo ilikuwa inafukuza kwa nyuma. Yule tembo alikuwa kwa mbele, ndo akageuka kwa nyuma, akaanza kukimbilia trekta, na trekta, spidi ya trekta kidogo ni sio kubwa kama tembo alivyokuwa na spidi. Ilikuwa kwenye majira ya saa 6 usiku. Zingine hamna zana nyingine tofauti, zana nyingine ni tochi. Tochi ndo tulipewa, tukaambiwa tochi ndo tulipewa tochi, tukaambiwa tochi ndo zana ya kufukuzia tembo. Tembo siku hizi wamekuwa wakorofi. Ni wakorofi balaa, hawataki kuelewa, wanataka tu kuja huku kula mazao. Jana wakati tulikuwa tumeenda kuwatoa shambani, ndo tembo huyo aligeuka na kuanza kutukimbilia. Na wakapiga piga na trekta ya watu, ikavunjika vunjika yote. Ndicho kilichotokea jana. Trekta imevunjika vunjika yote na kuharibika kabisa. Haifai kabisa. Kwenye trekta tulikuwa wawili, ila kwenye watu tulikuwa tunaolinda pale kwenye yale malindo yote tulikuwa watu 30. Alipogeuka kurudi kuja nyuma, sisi tuliruka na kukimbia, tukaacha trekta. Sasa yule tembo alilenga trekta moja kwa moja.
Akawa anashuka.
Ndo alishinda. Ni zana yetu mbadala, kwa sababu kila miaka ndo tunaitumia. Sasa hivi tembo sijui ndo wameshazoea yule trekta, ndo hivyo ameshaanza kugeuka na kuanza kuwa wakorofi. Tembo yule sasa hivi toka huu mwaka tumeanza. Mwanzo tulikuwa tuliwafukuza na tochi. Tulipomaliza mwaka jana tulifukuza na tochi. Sasa hivi tochi wameshazoea. Yaani hao tembo anachokifanya sasa hivi ni kuzoea vitu. Wameshazoea sasa hivi tembo, wameshazoea tochi. Sasa hivi mwaka jana tulifukuza na trekta hiyo wakawa na trekta, sasa hivi wameshazoea. Wanachokifanya sasa hivi hata trekta ukienda na trekta huwa wanageuka, wameshazoea ule mngurumo wa trekta, wanaona trekta hamna kitu inayofanya. Sasa hivi sijijua. Maana hapa zaidi ya kuanza kutokuacha kulima nadhani ndo wazo muhimu sasa hivi.
Kwani mmechoka mtaacha kulinda?
Sasa hii ukiangalia si hatarishi kwenye maisha, kama chuma kinaliwa, je binadamu sinakuwa mbaya zaidi.
Kulikuwa kuna kundi la tembo, ni tembo wangapi?
Walikuwa karibia tembo kama sio 30, walikuwa 40.
Okay.
Ila tembo alikuwa mbaya ni mmoja. Huyu mmoja ndo alikuja akavunja trekta. Wale wengine walikimbia wote, akabaki mmoja. Yule mmoja ndo alikuja akavunja ile trekta. Serikali tulio tunaiomba tupatie zana mbadala. Kama mwanzo tulivyoanza kulinda tujaribu kutupa baruti na kuna zile flash flash ndo walikuwa wanatupa kidogo, zilikuwa zinatusaidia. Ila sasa baada hapo tulizitumia hapo mwanzoni zikaisha. Zilivyoisha tuliomba tena maombi, tulituma juibu serikali yetu ya kijiji, mpaka sasa hivi hamna. Kwa sasa hivi bado hawajakabidhi. Ila mwanzo tulivyoanza tu, maana tulianza tarehe 1 mwezi wa 3. Walitupa flash flash hizo pilipili za mabomu ya pilipili hayo. Hata tulivyotumia kidogo mwanzoni alitusaidia. Hata alivyoisha hawajaleta tena mpaka sasa hivi.
Kuna haya mabomu ya kurusha mkono yanatengenezwa na kondomu salama. Mmezitumia? Mna uzoefu nayo?
Ndio tulitumia, maana walitupa hapa mafunzo wote. Walitupa mafunzo namna kuyatengeneza, wakayaleta. Hasa tatizo yale mabomu yale ya kutumia salama ya kutengeneza tunaweza, ila sasa zile baruti hazipo, ndo hazitoi. Baruti hazitoi.
Baruti zimeisha.
Baruti zimeisha. Jibu tunaomba tusaidie, watuletee hizo zana. Watuletee hizo baruti ili ziweze kutusaidia. Kwa sababu hapa tukisema kuacha hapo kutokulinda, haya mazao yanaisha kule, kujeruhiwa hamna aliyejeruhiwa. Kwa sababu alilenga kile chombo kinachounguruma, kile kitu ambacho kinacholeta mgurumo mkubwa, ndicho alicholenga yeye moja kwa moja. Kwa sababu sisi tulikuwa tunampeleka upande mmoja, tulikotoka ndo tulikimbilia. Kwa sababu kule si alikuwa hamna. Tulikuwa tunaweka kule walioacha nyuma hamna, ndio maana tulikimbia kurudi nyuma. Watuongezee zile baruti. Baruti ndo tunazoomba sana sana. Watuongezee serikali hizo baruti ili Kidogo zinatusaidia.
Ni mazao gani hasa ambayo yanashambuliwa zaidi?
Mahindi, alizeti, yaani mazao yanayotumika sana sana binadamu. Yaani kile binadamu anachokula yeye ndo anachokitaka. Ufuta anakanyakanyaga tu na kuvunja, hamna ufuta hali.
Anaharibu
Anaharibu tu, anavunja vunja kabisa.
mbaazi.
Hata mbaazi anakula. Tena mbaazi ndo mbaya zaidi. Kwa sababu anapuruni pamoja na yale majani yake ndo anakula kabisa.
Visa ambavyo mnakutana navyo wakati wa kulinda usiku.
Visa ni vingi kwa sababu tofauti na tembo kuna wanyama hatarishi wengine. Kuna simba, kuna chui, kuna fisi, kuna nyati wako humo humo. Hatari zaidi, mnyama hatari zaidi amekuwa ni tembo. Tembo na hatari wa tembo ni kwa vile tunaenda kumfukuza shambani. Ila hao wengine tunaweza tu hata mkapishana nao kama simba, chui, anaweza tu mkapishana nao, fisi, wala wasilete shida yoyote.
Kabisa.
Kabisa. Hawana shida. Mnaishi nao tu, mnapishana nao humo humo, kila mtu anafanya mambo yake.
Jina naitwa Tito Mikael Motori, mkazi wa kijiji cha Sangaiwe, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji, halafu pia ni katibu wa kamati ya ulinzi na usalama. Kweli tulifika kwenye lile tukio, sisi kama mashuhuda, lile tukio lilikuwa ni zito, ilikuwa ni kifo, lakini Mungu amenusuru, kwa sababu vijana walivyoona kwamba yule tembo amewageukia, waliamua kuruka kwenye trekta. Ikafika wakati tembo akaanza kushambulia ile trekta. Kiukweli imeleta hofu kwa vijana ambao wanaolinda. Tunaomba serikali au jumuiya hizi za hifadhi tulizonazo watupe kampani kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu tunajuibu, tunatawa pale wanaokusanya mapato ndani ya serikali. Tunaomba watuangalie kwa jicho la tatu kwa ajili ya kunusuru yale mazao ambayo yaliyoko shambani, sababu tunategemea sana kinachotoka shambani.
Mimi naitwa John Valerian Chimpo, mwenyekiti wa kitongoji cha Sangaiwe ambako ndiko tulikopakana na hifadhi ya Tarangire. Kweli kwa sasa hivi ni kipindi cha ulinzi wa mazao wa wanyama porini. Tuko kwenye ulinzi kwa kipindi hiki, lakini kuna jambo limetokea jana usiku wa kuamkia leo kwamba kuna tembo mmoja ameshambulia chombo tunachotumia katika ulinzi ambayo ni trekta aina ya New Holland. Baada ya kuwatoa mashambani, wakati tunaendelea kuwatoa mashambani, ilipomaliza tu shamba, ilikuwa katikati ya shamba moja la ufuta, akageuka akaanza kushambulia. Bahati nzuri hajazuru binadamu, bali ameshambulia hiyo trekta. Trekta kwa ujumla imeumia sehemu za juu, bonnet yote, steering na siti yote imeng'oka. Baada ya hapo, bahati nzuri vijana waliwahi kuruka kwenye trekta, ikaendelea yenyewe ikaendelea kushambulia hilo ile trekta. Kwa kweli, kwa hali halisi iliyoko mpaka sasa, hali ya ulinzi kwa tembo wamezidi mno, ni wengi kiasi kwamba sio kwamba ni moja tu, ni kwamba ni makundi. Shatoa makundi, baada ya kundi baadhi wanarudi moja moja. Kwa hiyo ndio changamoto tulionayo na ndio kazi tunaendelea kuifanya.
Mmeweka utaratibu gani kulinda mashamba yao? Utaratibu ukoje?
Kimsingi mwanzoni kila mtu alikuwa analinda shamba lake, lakini kwa sasa tumeunda kama kikundi kijiji kizima, na kuna kundi la vijana 30 tumewaweka pale kwa ajili ya ulinzi wa hayo mazao. Kwa hiyo wale vijana 30 tumegawa makundi ya watu watano watano kwa ajili ya kudhibiti hawa tembo kwa kule pembezoni. Sasa baada ya hapo tukawapa kampani kidogo ya kusaidia kwa ajili tembo wengi. Kwa hiyo kukawa na trekta kama mbili zinawasaidia. Sasa kwa ule utaratibu wa makundi kidogo unasaidia, lakini sasa tembo wameshakuwa wengi, imeshakuwa ni changamoto sana. Kwa inakuwa ni kazi kwa sasa, wanapita kwa nguvu. Zana sana sana zinazotumika ni honi Tochi na zana za asili, kuna kitu kinaitwa tago kwa ajili ya kurushia mawe. Kwa hiyo hizo ndio zana zinazotumika, na kwa sasa ni kama vile tulijiongeza kidogo, kama vile trekta mbili ndio zinasaidia. Tumeona afadhali, lakini bado kwa ajili tembo ni wengi, kwa hiyo bado tunaendelea kuzidiwa, haitoshelezi.
Trekta inakuwa ni kwa ajili ya nini? Ya honi au ni kwa ajili ya ule mlio?
Yaani kwa ule mlio na ule ukubwa, kwamba ule mlio na taa wakati unamsogelea inamshawishi kwamba aondoke haraka. Alisaidia vizuri kabisa, lakini kwa mwaka huu kulingana na tembo sijui ndio wanazoea, sijui ndio wamezidi, tunashindwa kweli kuelewa kwamba kwa sasa mpaka karudi kushambulia trekta ilikuwa ni kitendo cha ajabu sana, haijawahi kutokea.